Tulikuwa uhamiaji kufuatilia suala la kiongozi wa chama Vicky pamoja na wenzake ambao tumegundua kwamba wamekamatwa na uhamiaji Tanzania, lakini kwa bahati mbaya sisi kama mawakili wao tumenyimwa fursa ya kuwaona kwanza wakiwa uhamiaji, na vile vile kwa bahati mbaya tumenyimwa fursa ya kukutana nao kama wateja wetu hapa polisi, kwa sababu ni wateja wa uhamiaji. Kwa hiyo tunajua muda wa kisheria wa wao kukaa na watuhumiwa na tunaamini wao wanajua. Kwa hiyo namna pekee, kwa sababu tunaambiwa toka jana hao watu walikuwa wamekamatwa, namna pekee iliyobaki kwa sasa baada ya kushauriana na viongozi tunatarajia kufungua habeas corpus Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ya Mbeya, ili tuweze hawa watu waweze kuletwa mbele ya mahakama kwa mujibu wa sheria za nchi zinavyotaka, kwa sababu tunaamini kwamba uhamiaji hawana mamlaka ya kuwazuia watu bila kuwapa nafasi ya kuwa na mawakili wao au mawakili wao kujua kwa nini wateja wao wanazuiliwa. Kwa hiyo kwa sasa ni kwamba hatujui kwa nini wanazuiliwa, tumenyimwa fursa ya kuwaona, lakini tunajua na tunawaambia Watanzania kwamba watu hao wako kwenye mikono ya jeshi la uhamiaji Tanzania au idara ya uhamiaji Tanzania. Kwa hiyo tunatarajia kufika hapa kesho saa 2 asubuhi kwa ajili ya kufuatilia, na kama tulivyokwisha elekezwa na kukubaliana na viongozi wa chama mkoa wa Mbeya, kesho hiyo hiyo tunatarajia kupeleka maombi maalum chini ya hati ya dharura Mahakama Kuu kwa ajili ya wanasheria wanaita writs of habeas corpus, ili watu hawa waweze kufikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria, au la, hawa waje watuambie ni kwa nini wanaendelea kuwashikilia hawa watu bila kuwaachia kama sheria inavyohitaji. Tumekaa hapo zaidi ya 6 hours tukisubiri, lakini tumekosa ushirikiano kabisa. Asante.